Welcome to JTV. I'm your host Sheila Fandi. Tuko na mgeni wetu hapa leo.
Naitwa Michelle Akinyi from Huruma.
Asante Michelle, karibu tena. So tuko tunaongelea about growing in ghetto, kuishi Huruma, mambo na marriage life iko aje?
It's not easy. It's a matter of understanding. Unafaa kuelewana in marriage na hubby yako. But sio rahisi, ni ngumu sana.
Ngumu kivipi? Hapa tujue hapo ndo kuna shida.
Unaweza, okay. Unaweza hubby yako, unaweza hubby akitoka nje, unafaa kumkaribisha na roho mzuri. But kuna wengine, yeah.
Wakaribishiki. Hebu tupe experience ya marriage venye iko. So far so good. Imefika aje? Unaona aje?
Mi kwangu niliona ni ngumu, but hadi ilifika mahali nikatoka.
Ndio utoke, nini ilikuwa shida? Kiini cha wewe kutoka?
Vita, kunipiga,
Na ndio kupiga, si unajua lazima kuna ile umemprovoke. Kuna kitu umefanya.
hasikumpro. No. Yeye alikuwanga tu hivyo.
Hawezi amka asubuhi akupige.
Alikuwanga tu hivyo. Alikuwanga high tempered. Hata ukimwongelesha aje hakuelewi. Inafika mahali anakutusi. Mwanamke pia hawezi kuwa chini ati anatusiwa ama nini nini. Lazima pia react.
Lakini si Biblia inasema unafaa ukuwe submissive kwa Bwana. Ukiona akikuja juu unarudi chini.
Yes, nilikuwa narudi chini. But yeye yake ilikuwa worse.
So hapa nje, hao sana kwa hapa nje unaweza waambia vipi? Wenye wanataka kuingia kwa, wana plan kuingia kwa ndoa ama wale wenye bado wako kuna roho mbili, tukae tutoke, unaweza waambia vipi?
Biko kwa wenye bado hawajaenda kwa hiyo marriage, wanafaa tu kwanza kusoma, wapate kazi zao kwanza, ndafikiria mambo na kuolewa tena.
So unasema mtu akiwa na kazi bwana hawezi mchapa ama hawezi mfukuza ama hawezi msumbua.
No, hamwezi sumbuana.
Ukiwa na pesa yako.
Yeah, ukiwa na pesa yako hamwezi sumbuana. Juu ile, mi unajua nilikuwa housewife.
Au ulikuwa umetulia tu, unapewa tu.
Yeah, nilikuwa napewa. Sasa hiyo kupewa inakujanga mahali anakudharau.
Unaona unasumbua, umekuwa liability.
Anaanza kukutusi, yeah. Yeah.
Sasa na kwa watoto walikuwa aje after wewe kupata mtoto ama una mtoto?
Ah, niko na watoto wawili.
Wow. So venye watoto walikuja bado matusi ikawa tu ni hivyo hivyo ama ilipungua?
Yeah. Haikupungua.
Na vita?
Vita pia kupungua.
Hata ukiwa na watoto?
Anakupiga hadi mbele ya watoi.
Wow. Advice yako kwa wale wasichana wako pale nje, wanataka kuingia kwa ndoa, ni muhimu kwanza warudi shuleni wasome, kisha waweze kupata kazi, ndo at least waweze kujitegemea.
Yeah.
Isiwe tu ni mwanaume tu peke yake ana provide.
Yeah.
Oh, asante. Asante kwa kukuja Michelle. Tunashukuru. Next time wakati kama huu tuko hapa hapa. Tutaendelea next time. Thank you.
Welcome.
Thank you for watching JowitV. Kumbukeni kushare, kusubscribe na kulike. Asante.